Shukuru Mungu ambaye ametulinda na kututunza wiki hii nzima, kipekee akatufikisha katika nyumba yake ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli. Leo ni siku ya Bwana ya saba baada ya utatu, na tuianze katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 37 mstari wa kwanza hadi ule wa 8, na tutasoma kwa kupokezana. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
Hasira uache ghadhabu, usiyatafute mwisho wake.
Amen. Naomba washirika tukae, tutamtukuza Mungu kwa wimbo wa 333. E Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, kwa kuomba kwa unyenyekevu, utufungue mioyo yetu tuweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu, na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikasaidia damu yako hapa duniani na hata milele. Lakini natubu dhambi zangu na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako Mungu, unihurumie na kuniokoa. Nipe maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, nisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo natangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Salama.
Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, tunakusihi upokee miili na roho zetu kuwa mali yako. Tunakusihi uzidishe neema yako kati yetu, nia zetu zisituongoze, bali mapenzi yako matakatifu yatutawale katika mambo yote. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Shika kaeni, nakaribisha kwa
Mwamba wetu imara wasimama, watukinga na dhoruba zote zikivuma na nguvu za kutosha, ngomeni mwake tuko salama. Mwamba wetu hautatikisika, zivumapo ngurumo na dhoruba, ngome yetu ndiye Yesu Mwokozi, kwake daima tuko salama. Mwamba wetu hautatikisika, zivumapo ngurumo na dhoruba, ngome yetu ndiye Yesu Mwokozi, kwake daima tuko salama. Hata tukitembea kwenye jangwa, nguzo ya wingu yatufunika, kivulini mwake atuongoza, tukisafiri pamoja naye. Mwamba wetu hautatikisika, zivumapo ngurumo na dhoruba, ngome yetu ndiye Yesu Mwokozi, kwake daima tuko salama. Mwamba wetu hautatikisika, zivumapo ngurumo na dhoruba, ngome yetu ndiye Yesu Mwokozi, kwake daima tuko salama. Yesu ndiye mwamba wetu imara, ayashinda majaribu yote, tutamshika daima siku zote, kwani yeye ni ngome imara. Mwamba wetu hautatikisika, zivumapo ngurumo na dhoruba, ngome yetu ndiye Yesu Mwokozi, kwake daima tuko salama. Mwamba wetu hautatikisika, zivumapo ngurumo na dhoruba, ngome yetu ndiye Yesu Mwokozi, kwake daima tuko salama.
Usihangaike wapi ujenge
Msingi wako wa imani siku zote maishani, jenga msingi wako kwa Yesu. Ndiye aokoaye, Aokoaye, ndiye aokoaye. Mwamini sasa Amini uokoke, jenga msingi wako kwa Yesu. Tena kimbilio la wokovu wako, umwamini uokoke, jenga msingi wako kwa Yesu. Ndiye aokoaye,
Ndiye aokoaye,
ndiye aokoaye, mwamini sasa uokolewe. Ndiye aokoaye,
ndiye aokoaye,
ndiye aokoaye, mwamini sasa uokolewe.
Somo letu kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, mlango ule wa 10 mstari wa 38 hadi ule wa 42. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia kijiji kimoja mwanamke mmoja jina lake Martha, akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Amina. Hili ndilo neno la Mungu. Tukiwa tumesimama hivyo mbele ya uso wa Mungu, tukiri imani yake, imani yetu inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Na mwamini
Mungu Baba mwenye enzi yote, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu la Kristo.
Shirika kaini nakaribisha kwaya ya wanaume, na baada ya wanaume tutasikia nyimbo za ushirika.
Katika njia ya Injili iendayo kwetu mbinguni, natembea na Bwana kila siku, katika dhoruba kali yenye giza na mateso mengi, natembea mpaka Yerusalemu. Natembea, tembea tena, kaza mwendo, nifike, nifike Yerusalemu mpya. Sikia, sikia sauti yake Bwana, ingia furahani mwake Bwana. Natembea, tembea tena, kaza mwendo, nifike, nifike Yerusalemu mpya. Sikia, sikia sauti yake Bwana, ingia furahani mwake Bwana. Upo mji mzuri Upo mji mzuri tutaingia, mji huo ni Yerusalemu. Watakatifu wataimba wimbo, haleluya, hosana. Hosana ndiwe mbarikiwa, hosana ndiwe mwanzo na mwisho, tutaingia Yerusalemu tukiwa nayo furaha. Hosana ndiwe mbarikiwa, hosana ndiwe mwanzo na mwisho, tutaingia Yerusalemu tukiwa nayo furaha. Jitahidi mpendwa, uwepo pale tutakapokutana na Yesu, tutauimba wimbo wa Mwana-Kondoo, haleluya, hosana. Jitahidi mpendwa, uwepo pale tutakapokutana na Yesu, tutauimba wimbo wa Mwana-Kondoo, haleluya, hosana. Hosana ndiwe mbarikiwa, hosana ndiwe mwanzo na mwisho, tutaingia Yerusalemu tukiwa nayo furaha. Hosana ndiwe mbarikiwa, hosana ndiwe mwanzo na mwisho, tutaingia Yerusalemu tukiwa nayo furaha. Hosana ndiwe mbarikiwa, hosana ndiwe mwanzo na mwisho, tutaingia Yerusalemu tukiwa nayo furaha. Hosana ndiwe mbarikiwa, hosana ndiwe mwanzo na mwisho, tutaingia Yerusalemu tukiwa nayo furaha.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kila wakati. Nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi nyote kwa jinsi ambavyo mnamtumikia Mungu. Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kubariki kazi ya mikono yenu. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna watakaotoa shukrani zao za pekee. Kwanza kwa ya wanaume kwa jinsi ambavyo Mungu ameendelea kuwalinda na kuwatunza na kuwaongoza na kuendelea kuwafanya vichwa vya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naona leo wamependeza, wamependeza, hajapendeza? Tuwapigie makofi matatu tena. Lakini pia wako kikundi cha Tabita ambao kama mnavyojua walijitoa kudiakonia wiki nzima kwa wazee wetu ambao wako manyumbani mwetu, na wao pia wanatoa shukrani yao kwa kilele hiki, kwa jinsi ambavyo Mungu amewaongoza, amewalinda, wakaweza kufanya kazi ya Mungu, wakawa na nguvu na afya njema, lakini wakipungua Mungu akionekana. Sasa Tabita, naomba pia msimame tuwatambue, alafu tuwapigie mazito matatu. Tuwapigie mazito matatu kwa kazi nzuri walioifanya. Barikiwe na Bwana. Tunapojiandaa sasa kusikiza ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba wimbo wa 422. Kama tuna nguvu, sio vibaya tukisimama tukaimba kwa furaha kwa ajili Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapolitafakari neno lake Mungu. Neno ambalo tumeandaliwa asubuhi ya leo ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Na neno la Mungu linasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi ya Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao. Amen. Tunakushukuru e Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye unayetuchagua. Tunakushukuru kwa sababu kila wakati unasema nasi kupitia neno lako. Mungu, siku ya leo watoto wako wa kike na wa kiume wamefika katika nyumba yako, ili Mungu uzungumze nao, ili Mungu walete mizigo yao kwako, ili Mungu walete huzuni zao. Mungu asitoke tofauti, atoke tofauti alivyoingia, kwa sababu yuko nyumbani mwako, kwa sababu utaenda kutoa mizigo yake, utaenda kumpumzisha, lakini pia utaenda kumpa nguvu kupitia neno lako. Roho Mtakatifu, tunakualika ukakae ndani mwetu, ukaufukuze wageni wote ambao wanazuia tusikupokee, e Bwana Yesu Kristo. Tunaomba e Mungu, kila mmoja mpe moyo wa kupokea, mpe nguvu, na neno hili likapata nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Na mimi nimesimama mbele ya watu wako, weka maneno yako kinywani mwako, ni neno yaliyo yako, ili watu wako wakapate kubarikiwa, nikapungue ukaonekana. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amina. Chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu, kweli sitarudi, sitarudi, kweli sitarudi. Leo tunatafakari kichwa kinachosema uchaguzi wa busara, uchaguzi wa busara. Na katika wimbo huu tuliouimba, yuko mmoja aliyeona vya dunia ni takataka, akasema chukua vyote uniachie Yesu. Maana yake chukua zile nyumba, chukua zile mali, chukua zile fedha, niachie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uchaguzi wa busara. Na uchaguzi ni mchakato rasmi wa kufanya maamuzi ya kufanya jambo fulani, na jambo hilo unalichukua kuwa ndio kipaumbele chako. Yaweza kuwa mfumo wa maisha au mfumo wa uongozi au mfumo wa imani. Ukasema mimi maisha yangu ni haya, haijalishi wengine wanasemaje. Ukasema mimi katika uongozi wangu nitaongoza hivi, haijalishi wengine wanasemaje. Lakini pia katika imani unasema mimi hapa nasimama. Yuko mmoja mwasisi wa Kiluteri Martin Luther alipoitwa abadilishe yale mambo aliyokuwa akiwalaumu Wenzake kwamba sasa ayakane maandiko, akasema hapa nasimama. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio uchaguzi wake. Na busara ni ile hali ya kutenda jambo au kusema jambo kwa uangalifu mkubwa na kwa ubora. Busara hutendeka kwa lengo la kuepusha uharibifu, kuepusha shida, kuepusha maovu na usumbufu. Lakini pia busara inaheshimu uhuru ya wa wengine na unaheshimu maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uchaguzi wa busara ni kufanya maamuzi bora yenye hekima ndani yake. Wapendwa watu wa Mungu, mazingira ya somo tulilolisoma ni kwamba katika kanisa la mwanzo lile la Yerusalemu kulikuwepo na aina mbili ya Wayahudi. Kundi la kwanza ni Wayahudi waliokulia katika nchi ya Palestina na walikuwa wakiongea lugha ya kale ambayo inaitwa Kiaramu. Lakini na wengine ni Wayahudi waliotawanyika utawanyikoni, na hao Wayahudi waliongea lugha ya Kiyunani. Sasa kulikuwa na mafarakano kati ya hao makundi mawili, na mafarakano hayo yalileta shida katika kanisa. Na inaonekana kanisa lilikuwa limejiwekea utaratibu wa kuwasaidia wajane na kupata mlo wa kila siku. Kama tunavyojua, kanisa la mwanzo lilifanya vitu vyote kwa ushirika, mambo yote ya ushirika. Kwa hiyo kulikuwa na mgao wa chakula kila siku kwa ajili ya wajane na wahitaji, kama kikundi chetu cha Tabitha kilichofanya katika wiki hii. Sasa kwa sababu idadi ya waumini iliongezeka, bila shaka na idadi ya wahitaji au wajane iliongezeka. Ndio maana kukatokea manung'uniko kwamba katika jamii hiyo ya Kiyahudi wale wanaoongea Kiyunani wajane wao walisahauliwa. Kwa hiyo wapendwa watu wa Mungu, kulingana na mazingira haya ya neno la leo, kuna mambo mengi ya kujifunza. Jambo la kwanza, tunapotafakari kichwa cha uchaguzi wa busara, kwamba uchaguzi wa busara ni kuamua kutunza jambo au mambo kabla hajaleta matokeo mabaya au hajaleta madhara. Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana mitume au wale thenashara, baada ya kusikia manung'uniko, mara moja walifanya kitu, walifanya jambo na waliitisha kikao kama tulivyosoma kwenye somo letu, wakaitisha mkutano ili wafanye uchaguzi wa watu wengine wa kuwasaidia. Uamuzi huu wa mitume wa kuelewa hali halisi iliyokuwepo wakati ule ni wa busara, kwa sababu ilileta utulivu, ilikomesha manung'uniko katika jamii ya waumini wa wakati ule. Wapendwa watu wa Mungu, hata sisi katika maisha yetu ya kila siku zipo changamoto mbalimbali ambazo zinaleta manung'uniko au zinaleta malalamiko katika maisha yetu. Wakati mwingine watu huona watendewi haki, wakati mwingine watu wanaona wanakandamizwa, wanabaguliwa au wanasahauliwa kama ilivyokuwa katika jamii ile. Waweza kuwa ni wajane, waweza kuwa wahitaji, waweza kuwa yatima. Manung'uniko haya yakipuuziwa, baadaye yanaleta madhara katika familia zetu, yanaleta madhara katika jamii, yanaleta madhara katika ukoo, yanaleta madhara katika sehemu zetu za kazi, yanaleta madhara katika kanisa au kwaya zetu. Kwaya zetu zikiwa na manung'uniko, kuna madhara, hawataimba kwa roho wala kwa kweli. Lakini pia yanaleta madhara katika vikundi mbalimbali na katika nchi kwa ujumla wake. Unakuta mara nyingi badala ya kutengeneza mambo fulani fulani huwa tunapuuzia, au wakati mwingine tunasema yaishe, yaishe yapo. Lakini wapendwa watu wa Mungu, tunawaona hawa mitume wakifanya jambo. Kuna mifano mingi ya manung'uniko katika ndoa zetu. Inawezekana kuna manung'uniko mbalimbali. Jumapili iliyopita tulitafakari swala la upendo.
Na yule aliyesimama akaonyesha jinsi ambavyo upendo unachukua nafasi kubwa katika maisha ya watu. Lakini akasema maneno kadha wa kadha ambayo yalionyesha hisia ya upendo kwa watu au kwa familia. Ile ambayo anasema nakupenda tu, au wewe ni barafu ya moyo wangu, au unasema mimi nikikuangalia na kuona kwenye glasi ya maji. Sasa neno hilo la upendo inawezekana wengine, sijui kama ni hapa Moshi mjini, tuliyasikia labda wakati wa uchumba, tulipoingia ndani mambo yakawa mengine. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Kuna mwingine inawezekana kuambia nakupenda kutoka kwa mume wake au kwa mke wake ni siku zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Nilifanya kazi na mzungu ambao walikuwa ni wana umri mkubwa kabisa, wana miaka kama 75, yeye na mke wake. Sasa wakati tumesimama tuko pamoja na baba, akapiga simu kwa mke wake, alikuwa amemwacha nyumbani, akamwambia hello, hello honey, akamwambia hello, akasema I love you, akakata simu. Sasa ni mara ngapi wewe unapoenda sehemu zako za kazi, unafika mahali unapiga simu kwa mke wako au kwa mume wako, unasema mume wangu nakupenda, nakata simu. Au ilikuwa ni zamani? Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la upendo linaleta manung'uniko katika ndoa. Upendo ulikuwa umejaa chupa, kila wakati tukileta mikwaruzo au tofauti inapungua, inakuwa kama drip, inapungua, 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 inapungua. Wengine labda upendo bado umejaa, wengine ni katikati, wengine ni robo tatu, wengine kidogo. Leo Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Manung'uniko. Lakini pia kuna jambo la ubinafsi kwa wanandoa, kutokushirikishwa. Kuna wimbo mmoja wanaume wanaimbaga wakianza kuimba wanasema mioyo yetu haina nini? Mioyo yetu haina kiburi, sio? Hebu naomba muimbe hapa, wanawake wake zenu watashuhudia kama ni kweli mnavyoimba au si kweli. Hebu naomba muimbe hiyo pambio, na mmependeza kweli leo.
Bwana moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki. Bwana moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki.
Mwapigia makofi matatu. Nafikiri wengi wake zao wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanasema kwa niaba ya wanaume wote walioko katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema moyo wao hauna nini? Kiburi, wala macho yao. Nafikiri ndio ushuhuda na uamuzi wa busara wa wanaume wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wanashuhudia kama wanachokiimba ni tofauti. Ipo leo ni siku ya kutubu na kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Ili yale tunayoyasema na kuyaimba, wapendwa watu wa Mungu, yawe ni kweli. Maisha tunayoishi yawe yale yale. Yako manung'uniko ya wazazi kwa ajili ya watoto wao, yapo. Watoto siku hizi tunasema hawaeleweki, utii umepungua. Yapo manung'uniko ya vijana. Vijana wanalaumu wazazi, wanalaumu hawana kazi, manung'uniko yamekuwa mengi. Lakini inawezekana yapo manung'uniko katika jumuiya zetu, na katika manung'uniko tunapopita katika kufungua jumuiya ni mahudhurio. Bwana Yesu asifiwe. Mahudhurio ya watu, na inaonekana mahudhurio kwenye jumuiya na mikusanyiko yanakuwa yanapungua ukilinganisha na mahudhurio kwenye sherehe, kwenye nyumba za starehe, kwenye klabu. Ukilinganisha na mahudhurio ya Mungu hayaitishi. Inawezekana Mungu akinung'unika mambo atakuwa mengine. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna manung'uniko kwamba wanaume ni wachache, lakini wako hawa wanaume ambao wamesema macho yao hayana kiburi, moyo yao haina Kwa hiyo wanaume tunawatuma kwa wanaume wenzenu ili mukomeshe hayo manung'uniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Idara ya wanaume oye! Idara ya wanaume oye! Lakini pia inawezekana yako manung'uniko ya wanaume kwa sababu ya wake zao, nayo mambo yako. Wanawake, idara mpo? Idara mpo? Leo Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tumuombe Mungu atusaidie tuwe kama hawa mitume pale ambapo tunahusika, iwe ni nyumbani, iwe kwenye jumuiya, iwe kwenye jamii, iwe kwenye kanisa, atupe tufanye uchaguzi wa busara. Tusingoje ndoa iharibike, utofauti wetu usiwe migogoro, tutunze mambo kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tutunze mambo kwa wakati, tusikilize. Hebu mke wangu, hebu tukae tuzungumze. Mume wangu, tukae tuzungumze. Watoto tuzungumze. Kama wewe ni wazazi, kalisha watoto mzungumze. Watoto kaa na wazazi mzungumze. Hata kama pala kanisa kuna mambo na manung'uniko, mtuite wachungaji tukae tuzungumze. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine ambalo tunajifunza ni kwamba uchaguzi wa busara ni kutambua vipaumbele, kutambua vipaumbele na kuvifanyia kazi. Tunaona mitume wakisema neno hili, wanasema haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu ili tuwaweke juu ya jambo hili. Sisi tutadumu katika kuomba na kuhudumia kundi. Sio kwamba ile huduma ya wajane ilikuwa sio muhimu, lakini ukirudi nyuma, kazi ya mitume wameachiwa nini? Tunaiona katika Mathayo 28. Katika Mathayo 28 Mungu anawaagiza, anaambia enendeni ulimwenguni mote mkahubiri na kufundisha. Kwa hiyo jambo ambalo walishikilia, kipaumbele chao kilikuwa ni kulihubiri neno. Ndio maana wanaona wachague watu badala yao. Uchaguzi wa busara ni kujua kipaumbele, lakini pia kushirikisha majukumu wengine pale panapohusika. Wapendwa watu wa Mungu, mara nyingi katika maisha tunayoishi tunataka kufanya kila kitu. Wewe ni mwalimu wa kwaya, wewe ni mtunza hazina, wewe sijui ni mtunza sauti, kila kitu wewe tu. Utachoka. Pale nyumbani, baba wewe ni baba, wewe ndio unatunza funguo za store, ndio unatunza funguo sijui za vyumba vyote. Utachoka. Wewe unakaa ofisini, wewe ni boss, wewe ni mtunza store, wewe ni karani. Unakuta funguo zimejaa, umebeba funguo ambayo ni kilo 2. Huamini watu wengine. Wewe ni mchungaji, mtume, nabii, mwalimu. Unang'ang'ana tu kila kitu, unang'ang'ana tu. Wapendwa watu wa Mungu, uchaguzi wa busara pia ni kugawa majukumu na kutambua vipawa vya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sio kung'ang'ana, mimi ni mwalimu tu peke yangu kwenye kwaya. Hapana, kuna walimu wengine. Uongozi ni dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio mchungaji peke yangu tu? Hapana. Tambua vipawa vya wengine. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ambayo hata Yethro wakati anamshauri Musa aliyaona. Ukisoma Kutoka 18, naomba tusome Kutoka 18. Kutoka 18, 18 na 19. Kama na Biblia yao tusome wote. Kutoka 18, 18 na 19. Tusome wote, mmepata? Kutoka. Huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe yako. Sikiliza sasa neno langu, nitakupa ushauri na Mungu nawe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umnenee Mungu maneno yao. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu amedhoofika tu kwa sababu kila kitu ni wewe. Kwa leo tunapotafakari uchaguzi wa busara, tambua vipawa vya wengine, shirikisha wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Na hili limeua vikundi, limeua kanisa, limeua nchi. Unapojiwekea majukumu yote unayabeba wewe peke yako bila kuomba ushauri wa wengine, ni kitu ambacho sio uchaguzi wa busara. Wapendwa watu wa Mungu, tunaona mfano mwingine wa mtu aliyetambua kipaumbele. Katika somo la pili tumeona Mariamu akikaa miguuni pa Yesu, lakini tunaambia Martha alikuwa akihangaika hangaika kwa mambo mengi. Sio kwamba alifanya vibaya, lakini mahangaiko yalizidi. Lakini Mariamu, Yesu akasema amechagua fungu jema ambayo hatafanyaje? Hataondolewa. Na mara nyingi tukikaribisha wageni, badala ya kukaa na kumwambia hebu habari za asubuhi, unaendeleaje? Inawezekana kuna jambo amekuja kukwambia, unakuta tunahangaika hangaika tu. Yesu akasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, tuchague fungu lililo jema. Wapendwa watu wa Mungu, watu wengi wanakabiliwa na changamoto hii ya kutokujua vipaumbele. Na tuliona katika nyumba kwa nyumba, tutafakari somo hili katika nyumba kwa nyumba. Kuna familia nyingi au watu wengi hawajui waanze kipi, kifuate kipi, kimalizie kipi. Na kuna kichekesho kilipita kwenye mtandao. Mtu ameonyesha, mtu ameweka dishi lake kwenye nyumba iliyo ya majani, lakini majani yameanza kuanguka chini na nyumba inakaa kiupande. Alafu akaweka comment akasema, muhimu burudani na mawasiliano. Akaandika muhimu burudani na nini? Na mawasiliano. Yeye anaona kipaumbele chake sio kuishi kwenye nyumba aweze kuwezeka, hapana. Ameweka dishi lake kabisa mpaka linachungulia hivi linakaribia anasema muhimu burudani na mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Wapo vijana wengi tuliona wamekatisha masomo ili kutafuta pesa bila kujua taaluma ni muhimu kuliko. Na tunajua kuna watoto wetu tunawapa ada, wanaenda kufanyaje? Wanaenda kubeti. Kuna kitu kinachoitwa kubeti. Yaani na watu wazima sasa hivi wanabeti. Ni jambo la kusikitisha. Kuna ndoa inaahirishwa, unachukua michango ya harusi unaenda kufanyaje? Kubeti. Kweli wewe ni uchaguzi wa busara. Mungu atusaidie. Kuna watu wanaingia kwenye mahusiano wakiwa umri mdogo, na wewe huna chochote, unaanza kuleta mzigo kwa familia. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa kujiingiza katika madawa ya kulevya. Jamani, watu wa Mungu, kuna kitu ambacho hamkifahamu, lakini vijana wanafahamu. Vijana wenye pesa zao, kuna kitu kinachoitwa shisha. Mnaijua? Ni shisha ni nini? Shisha. Hivi kuna watu wanajua hilo jina au ni mara kwanza kulisikia? Lakini mnalifahamu hilo neno? Watu kwa sababu wana pesa zetu, na vijana wengi wameingia huko. Huku uangalie shisha nini? Watu wanavuta kwenye nyumba za starehe, wanavuta flavor tofauti tofauti. Kwa bangi imegeuzwa, inawekewa flavor, sijui ni chocolate, sijui nini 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 nini. Unasema mtoto wangu ameenda kwenye sherehe, kumbe anaenda kuvuta nini? Kumbe niko right, Anaenda kuvuta shisha. Unaona mume wako amekuja haeleweki eleweki, kumbe amevuta nini? Ni jambo la kuomba. Kimeingia kwa nguvu sana. Kimeingia kwa nguvu sana. Watu wanasema haina madhara, lakini na madhara 100%. Kama ulioko hapa unavuta leo, ukatae katika jina la Yesu. Uchaguzi wa busara. Yaani haipendezi, umehangaika, umefanya kazi mwezi mzima, alafu pesa yako unaimezia kwa siku moja. Kweli huo ni uchaguzi wa busara? Vipaumbele vyako ni vipi? Na kuwahi kutafakari kwenye jumuiya kwamba kuna mambo ambayo si ya muhimu wala si ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kujua vipaumbele ni kujua Lakini lazima ujue mambo ya muhimu lakini sio ya lazima. Mambo ya muhimu lakini sio ya lazima. Ni muhimu kuvaa nguo, lakini sio lazima kuwa na nguo zilizojaa sanduku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue kutambua mambo ya muhimu na ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jambo la busara, la muhimu na la lazima ndio linapaswa kuanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa watu wa Mungu, jambo la mwisho ambalo ni uchaguzi wa busara, tunamhitaji Mungu, tunahitaji nguvu ya Mungu na uongozi wa Roho Mtakatifu ili tuweze kufanya uchaguzi wa busara. Tunaona mitume wakiingia kwenye maombi ili waweze kupata viongozi imara, wenye roho ya Mungu, wenye imani. Na sisi asubuhi ya leo tunaenda kufanya maombi ili Mungu atuwezeshe kwa namna moja au nyingine. Inawezekana tumepotoka, lakini tunamhitaji Mungu siku ya leo tufanye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Joshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ni lazima leo mimi na wewe tufanye uchaguzi wa busara. Lakini tunamjua Esther aliomba kabla hajaingia kwa mfalme, akakusanya watu akasema, mfunge, muombe ili niweze kufaulu. Kwa tunahitaji sana kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana miongoni mwetu wako watu waliojeruhiwa, walinung'unika, wewe yaani ni kupuuzia tu, wanatembea na majeraha miaka na miaka, hawasikilizwi, wengine wamesahauliwa, lakini hakuna mtu anayeingilia kati, anayeamua kwa ajili yao, na tuko huku huku. Leo tutafanya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba wewe uliojeruhika kwa muda mrefu, wewe uliosahauliwa, wewe uliodharauliwa, neno la Mungu linakutia moyo katika Yeremia 17 mstari wa 7 hadi wa 8. Yeremia 17 7 hadi 8. Unatiwa moyo kwamba unapaswa kumtegemea Mungu, unapaswa kumtegemea Mungu. Kama umepata, naomba tusome wote. Amebarikiwa, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Na iwe kwako kama unavyoamini. Lakini pia wale wenye majeraha, Mungu anaenda kukuponya majeraha siku ya leo, sawa sawa na Yeremia 30:17 anasema atatuponya majeraha yetu yote. Lakini pia amekuahidi katika Waebrania 13 mstari wa 5b anasema hata kupungukia kabisa wala hata kuacha. Naomba tusimame tufanye maombi. Naomba Sharua atuongoze katika maombi. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa Yesu.
Jeshi Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuko tena mbele zako asubuhi ya leo. Tumesikia neno lako, tumesikia umesema na sisi. E Bwana, tuko mahali hapa, mioyo yetu ina majeraha, mioyo yetu inalia, tumeumizwa, lakini pia tumeumiza wengine. Tunaomba utusamehe sisi tuliohusika kuwaumiza wengine. Tunaomba utujalie pia kuwasamehe wale waliotuumiza sisi. Tunakuja kwako Yesu, kama vile ulivyotualika kwamba tuje kwako tuliolemewa na tunaosumbuka na mizigo, wewe utatupumzisha. Tumekuja kwako kama kanisa. Baba, yako mengi ambayo yameumiza nafsi za watu, yako mengi yaliyotusononesha, yako mengi yaliyotuhuzunisha. Mioyo yetu imeraruriwa, mioyo yetu inavuja machozi. Tunaomba utuponye siku hii ya leo, tunaomba utuponye e Bwana. Wakati mwingine tumewekwa katika mamlaka, lakini tumeshindwa kuwa wapatanishi, tumeshindwa kutoa haki mahali ambapo palihitajika haki, e Bwana. Tukasababisha manunguniko katika familia, tukasababisha manunguniko katika jamii, tukasababisha manunguniko katika vikundi mbalimbali, e Bwana, tukasababisha manunguniko. Tumekuja kwako Bwana, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe sisi tuliosababisha manunguniko, sisi tuliosababisha majeraha kwa ajili ya wengine, e Bwana. Wakati mwingine hatukuthamini vipawa vya wengine, tumekuwa na roho ya ubinafsi, roho ya selfish, e Bwana, tukajibinafsishia kila kitu ni cha kwetu, hatukuwaamini watu wengine, e Bwana, tukasababisha manunguniko, tukasababisha athari katika jamii. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini Bwana, wakati mwingine tumeshindwa kuwa na uchaguzi mzuri, uchaguzi wa busara, e Bwana. Tumechagua mambo ya kutuangamiza, tumechagua mambo ya kutuua, na ndiyo yanayotokea, e Bwana. Tunakuja kwako e Bwana, utusaidie asubuhi ya leo, tuwe na uchaguzi mzuri, tuwe na uchaguzi mwema, kama vile Mariamu ambavyo alichagua, e Bwana, kukaa miguuni pako, kama vile ambavyo Mariamu alichagua kukusikiliza wewe, kufundishwa na wewe, e Bwana. Kwenye mioyo yetu, kwenye familia zetu, tumekuwa ni watu wa kutangatanga, tumekosa uchaguzi sahihi. Wakati mwingine hata pahali pa kiroho tumekosa, e Bwana, kwamba ni wapi tunatunzika kiroho, ni wapi tunakula kiroho. Tumekuwa ni watu wa kutangatanga. Leo tupo kwa mitume, kesho tupo kwa manabii, kesho tupo kwa wengine. E Bwana, tunaomba utusaidie ili tuweze kuwa na uchaguzi sahihi, e Bwana, katika ndoa na katika familia. Tumeona mgawanyiko, mke anasali mahali pake, mume anasali mahala pake, watoto wanasali mahala pake. E Bwana, kwa sababu ulisema palipo na umoja ndipo ulipoamuru baraka. Je, kwenye familia hizi ambazo hazina umoja, ni kweli baraka zitakuja? Baba, tumekuja kwako, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe. Mume na mke wamekosa umoja, wamekosa kuaminiana, e Bwana. Mume ana akaunti yake, mke ana akaunti yake. Mume hawezi kumshirikisha mke yale mema, e Bwana. Mke hawezi kumshirikisha mume yale mema, e Bwana. Chake ni chake, chake ni chake, e Bwana. Tumekuwa na roho ya ubinafsi. Asubuhi ya leo tumekuja madhabahuni pako, tunaomba utusaidie tuwe na uchaguzi mzuri, tuwe na uchaguzi ulio mwema, e Bwana. Tunaona hata katika maandiko pia Zakayo alichagua, e Bwana, kushuka kwenye ule mkuyu, e Bwana. Ulipomwambia Zakayo shuka, alishuka, ndipo alipokukaribisha nyumbani kwake, e Bwana. Tazama, alipokukaribisha akasema, leo hii Yesu ninatengeneza, wapo nilio wadhulumu nitawarudishia, e Bwana, wapo nilio wadhulumu nitawarudishia maradufu. Tusaidie na sisi, kuna mikuyu Tumepanda, tunahitaji kushuka. Kuna mikuyu tumeng'ang'ana nayo, tunahitaji kushuka. Mikuyu ya ulevi, mikuyu ya uharibifu, mikuyu ya uzinzi, mikuyu ya ushirikina. Tunaomba utusaidie tushuke, e Bwana, kwa sababu umetuita na umesema leo utashinda na sisi. Karibu Yesu, tunafungua mioyo yetu, karibu kwenye vyumba vya mioyo yetu, e Bwana. Wakati mwingine tumekukaribisha, tukakukaribisha ukaishia sebuleni, chumbani hukuweza kuingia. Kwa nini? Kwa sababu e Bwana unazungumza chumba cha moyo, chumba cha moyo. Tunataka matokeo ya nje, lakini matokeo ya ndani hatuyataki. Jioni ya leo tunahitaji kuponywa. Uanze kuponya nafsi zetu, uanze kuponya mioyo yetu ya ndani katika jina la Yesu. Tumekuwa tukikimbizana na uponyaji wa nje, ili hali uponyaji wa ndani bado hatujaweza kuponywa. Asubuhi ya leo tunaomba neema yako, tunaomba nguvu zako, lisaidie kanisa lako, wasaidie wacha Mungu wako walioko mahali hapa, e Bwana, maana ni wewe uliyetuchagua. Tusaidie Bwana, kwa kuwa umetuchagua tudumu katika ule uchaguzi wa busara, e Bwana. Mimi na nyumba yangu tumeamua kukuchagua wewe, kama vile Joshua alivyosema, mimi na nyumba yangu tutakutumikia wewe. Hili kanisa ni familia yako, tusaidie Bwana, tuwe na uchaguzi mzuri. Tusaidie Bwana, tuwe na uchaguzi wa busara, ukaondoe kwetu roho za kutangatanga, ukaondoe kwetu roho za kukataa Injili. Injili tumekataa, lakini vitu vya kwako tunavitaka, e Bwana. Ukatupe ibada katika familia zetu, ukatupe ibada nzuri, e Bwana, katika familia zetu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunaomba neema yako iwe juu yetu. Baba, tunaomba weza wako uwe juu yetu. Ponya mioyo yetu Bwana, ponya mioyo yetu Bwana, tusaidie. Wakati mwingine Bwana, tulipoaminiwa hatukuweza kuaminika, tulipoaminiwa hatukuweza kuaminika, e Bwana. Tumekuwa wevi, tumekuwa watu wachochezi, wachonganishi na si wapatanishi, e Bwana. Leo hii Bwana, yako maofisi mbalimbali hata kule sehemu, e Bwana, tusaidie ili tuwe waaminifu. Baadaye e Bwana, yule bosi ambaye atakuamini aseme tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Bwana, ambaye tunda la uaminifu linakaa ndani yake. Tusaidie Bwana. Watu wengi wameajiriwa katika taasisi, katika maduka, katika vitengo vya fedha, badala ya kuzalisha wameleta hasara. E Bwana, tusaidie. Tumeona hata katika sehemu mbalimbali, kwenye taasisi mbalimbali, e Bwana, naomba utusaidie. Wakati mwingine e Bwana, hata viongozi wa nchi wamekuwa wakifanya uteuzi mara kwa mara. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna watu hawaaminiki. Tusaidie e Jehova, kama kanisa liweze kuzaa watu walio waaminifu, kama kanisa liweze kuzaa watu ambao watakutukuza, na hakika mataifa watasema tupate wapi watu kama hawa ambao Roho anakaa ndani yao. Jehova, tunakuomba ukagange mioyo yetu, ukaponye majeraha yetu, tupe kuambatana e Bwana, kama familia, kama mume na mke, tupe kushikamana, tupe kuambatana katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajikabidhi kwako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu uko mahali hapa kwa ajili ya kutuponya, uko mahali hapa kwa ajili ya kututua mizigo. Tutue mizigo tuliyo nayo. Iko mizigo ya ulevi, iko mizigo ya uongo, iko mizigo roho ya kamari, roho ya kupenda kupata bila kufanya kazi, bila kuwajibika. Tunaomba utusaidie. Tumeona ndoa nyingi zimeharibika, vijana wengi wameharibika, wameingia katika mchezo ya kamari, na kamari mbele zako ni dhambi, kamari mbele zako ni dhambi. Hata sisi tulio Wakristo tumecheza kamari, tumefungua vikundi vya kamari. E Bwana, tunaomba uturehemu, tunaomba utusaidie, kwa kuwa asubuhi ya leo tunahitaji kuponywa, tunahitaji kuwekwa huru. Karibu Yesu, tuponye, ponya na watoto wetu, ponya hisia zetu, ponya mipango yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu uko pamoja na sisi, wala hutatuacha. Asante kwa sababu umesema tukurudie wewe na wewe utaturudia sisi. Asubuhi ya leo tumerudi kwako, tunaomba na wewe uturudie, tunaomba na wewe uturudie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa wema wako na fadhili zako, maana umetuponya, maana umetuweka huru. Tutaondoka na amani, tutaondoka tukiwa tumetibiwa, tutaondoka tukiwa tumewekwa huru, tutaondoka tukiwa na furaha, Watakwenda katika njia iliyonyoka ya kukupendeza katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Yesu kwa haya ambayo machache tuliyokusikilizisha, katika jina lako na damu yako takatifu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Naomba tukae. Chukua vyote niachie. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Tunaingia sasa kwenye sehemu ya pili ya shukrani za pekee kwa ya wanaume Tabita na wale wote ambao wamejiandaa kwa ajili ya mafungu ya 10. Shukrani zingine za pekee tunapokuja mbele. 373. Wapendwa watu wa Mungu mliofika katika madhabahu ya Bwana, kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyotenda katika maisha yenu. Nikianza na kikundi cha Tabita, naomba niwasomee Zaburi ya 41. Neno la Mungu linasema, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Kwa ajili ya kwaya ya wanaume na wengine wote mliofika katika madhabahu ya Bwana, naomba nisome neno kutoka Zaburi ya 27 mstari wa 4 hadi ule wa 5. Neno la Mungu linasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Tumuombe Mungu. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Tunakushukuru kwa watoto wako hawa ambao wamechagua kukutumikia, wengine wakiimba kwaya, wengine wakihudumia wahitaji, lakini wengine Mungu wakishughulika na shughuli mbalimbali katika maisha yao, katika utumishi wao. Wametambua kwamba Bwana wanapaswa kuja mbele zako, kuja katika madhabahu yako, kukushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nao katika kuimba, katika kufanya kazi ya udiakonia, lakini pia katika kukutumikia, na umewafanikisha katika maisha yao. Wako mbele zako Bwana wakileta mioyo yao ya shukrani nyingi, wakisema Bwana asante kwa sababu hukuwaacha wala kuwapungukia. Asante Mungu kwa sababu umekutana na haja za mioyo yao. Asante Mungu kwa sababu miongoni mwa watoto wako hawa waliokuja madhabahuni pako kuna wengi umewafanikisha, ukawapa kazi, wengine umewakingia magonjwa, wengine Mungu umewapitisha katika mambo magumu, lakini wakiwa washindi, na kila mmoja na haja ya kukuletea mbele zako Bwana. Wewe usomaye mioyo ya kila mmoja, na Mungu na kuomba ukawajibu. Na miongoni mwao kuna wanao haja ya kupata labda kazi, watoto kupata amani na upendo. Mungu kawasikilize na ukawajibu.
Asante Mungu kwa sababu wewe unatusikia. Asante Mungu kwa sababu wewe unatujibu. Pokea sadaka walizozichukua na walizozibeba katika mikono yao. Ukumbuke sadaka hizi Bwana, zikafanyika manukato mbele zako, na kila wakati unapoziangalia ukakumbuke familia zao, ukakumbuke maisha yao, ukakumbuke utumishi wao, na ukawazidishie baraka kipimo cha kusukasuka na kumwagika. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen. Pokeeni baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani, na Bwana akuinue uso wake akupe amani yake. Baraka hizi nawatakieni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nendeni kwa amani ya Bwana. Twendeni kwa amani.
Msingi wako wa imani siku zote maishani, jenga msingi wako kwa Yesu.
Msingi wako wa imani siku zote maishani, jenga msingi wako kwa Yesu. Ndiye aokoaye, Ndiye aokoaye, ndiye aokoaye, mwamini sasa uokolewe. Ndiye aokoaye, Ndiye aokoaye, ndiye aokoaye, mwamini sasa uokolewe. Bwana ndiye ngome ya maisha yako, tena kimbilio la wokovu wako. Umwamini uokoke, jenga msingi wako kwa Yesu. Bwana ndiye ngome ya maisha yako, Tena kimbilio la wokovu wako, umwamini uokoke, jenga msingi wako kwa Yesu. Ndiye aokoaye, Ndiye aokoaye, ndiye aokoaye, mwamini sasa uokolewe. Ndiye aokoaye, Ndiye aokoaye, ndiye aokoaye, mwamini sasa uokolewe.
Tupokee matoleo yetu. Tuombe. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa yote tunakusihi yapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako yatume, yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amina. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahia kushangilia wewe.
Kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. Tunaendelea kusogea mbele zako Bwana, tuikusihi ufalme wa amani kila mmoja wetu aliyefika katika ibada hii, utupe kuwa na uchaguzi wa busara. Tumechagua mara nyingi vibaya, tukaumiza wengine, tumeshindwa kutunza mambo yetu, mambo ya kifamilia, mambo ya kijamii na mambo ya kikanisa. Mungu utusamehe. Tunakuomba e Mungu, kupitia neno lako tuliosikia siku ya leo, kama mitume walivyofanya, utupe Mungu kutengeneza haraka pale ambapo tunaona kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Utupe Mungu kujali wengine, utupe Mungu hata kushirikisha wengine na kutambua vipawa vyao, ili Mungu kazi yako iende mbele na jina lako likainuliwe. Naendelea kuwasogeza mbele zako wale wote waliojeruhiwa, wale wote waliosahauliwa, wajane, yatima, waliodhulumiwa haki zao, wale wote ambao Mungu kwa namna moja nyingine hawana furaha, hawana amani. Mungu awakumbuke sasa na neno lako, endelee kuwaponya, endelee kuwapa Mungu na tegemeo, kwa sababu anayekutegemea Mungu ni kama mtu aliyepandwa kando kando ya vijito vya maji. Naamini kwamba Mungu hawatanyauka, utaendelea kuwafanya wawe wabichi, ili Mungu wajue kwamba kuna Mungu aliyesimama katika upande wao na hakuna aliye juu yao. Tunaendelea kusogeza watumishi wa usharika huu wa Moshi Mjini, lakini pia tukisogeza watumishi wote tukianzia Baba Askofu mkuu wa kanisa, mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini Dr. Frederick Shoo, kamwezeshe Bwana katika maamuzi yake, katika uongozi wake, kamupe kuamua kwa busara, ili Mungu waumini anaowaongoza waweze kupata amani na furaha. Tuwezeshe na sisi wachungaji katika huduma hii Bwana, kwa sababu umetuteua kuwa watumishi wako, tuwezeshe kila wakati kuamua kwa busara, ili kundi hili ambalo tunalihudumia Bwana wasiwe na manung'uniko, bali wakainuliwe na kupanda kiimani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na mwisho waweze kurithi ufalme wako. Tunaenda kusogeza mbele zako hata viongozi wa nchi. Tunajua kwamba Mungu, kwa sababu ya kutatua kero za wananchi, machafuko yameingia hasa katika nchi jirani ya Kenya. Tunaisogeza mbele zako tukiamini kwamba Mungu, kwa sababu ndiwe mwenyewe umechagua kiongozi yule, mpe busara, mpe maarifa na kuweza kutatua kero za wananchi, ili watu wanaokufa kila wakati Mungu waweze sasa kukoma na watu wako wakapate yale waliokusudiwa na walioahidiwa. Ni sawasawa na nchi yetu ya Tanzania pia tunaweka mikononi mwako, tunaombea viongozi, kipekee tukimwombea rais wetu, kampe washauri wema, ili maamuzi anayoyachukua na anayofanya Bwana yasiwe ya kwake, bali yawe yametoka kwako, yakawa manufaa katika nchi ya Tanzania. Pale ambapo ameamua vibaya kumsamehe, lakini Mungu kampe kurekebisha na kumpa moyo wa kushuka na kunyenyekea, ili Mungu nchi ya Tanzania ambayo ni kisiwa cha amani, amani yako kaendelee kutawala, na sisi sote Mungu tukapate kubarikiwa na kazi zetu zisipatwe na mabaya. Tunasogeza mbele zako wagonjwa walioingia katika ibada hii, wenye magonjwa ya kimwili na ya kiroho, na wale tulioacha manyumbani mwetu, na wengine wako mahospitalini, kila mtu kwa jina lake, kwa mkono wako wenye nguvu, kwa sababu Mungu tumekuchagua wewe na tumekuja kwa niaba yao. Mungu tunaomba kawaguse, wakaendelea kuisikia sauti yako yenye upole na sauti yako ya uponyaji, wakawe wazima kabisa. Tunakushukuru Mungu kwa hao waliotuandikia mahitaji yao, tukiamini kwamba Mungu utasoma hitaji moja baada ya lingine, utawajibu sawasawa na mapenzi yako. Mungu asante kwa sababu tuna mengi ya kukuomba, lakini Roho Mtakatifu naomba kwa kujua kuweza kutamka, utupe zaidi ya tuyaombayo. Ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, Takieni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ee Bwana, uyasikie maombi yetu. Amen. Naamini kwamba leo hujachelewa. Leo fanya uchaguzi wa busara, maamuzi ya busara. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako fanya maamuzi ya busara. Na nyumbani kama wewe una mwenzi wako muulize, yaani ufanye evaluation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na watoto na wazazi, kila mtu kwa eneo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawashukuru kwaya zote mbili, nashukuru wazee wa usharika, namshukuru aliyefanya maombi, nashukuru mpiga kinanda na kwaya Tarumbeta. Mbarikiwe na Bwana, na Mungu awalinde, awatunze na atupe kibali cha kuonana tena Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Tutatoka tukiimba wimbo wa 312.
Ipo siri kubwa kwenye neno la Mungu, ipo siri kubwa kwenye Biblia, ipo siri kubwa kwenye neno la Mungu, ipo siri kubwa kwenye Biblia.
Hujapata we,